Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii ni breaking news. Hii ni taarifa mbaya kweli kweli kutoka pale nchini Marekani. Moto mwingine mkubwa umezuka hapo jana na kuteketeza eneo lenye ukubwa wa takribani ekari 9,400 katika eneo la Castaic kaskazini mwa Los Angeles, California nchini Marekani. Moto huo uliopewa jina la The Highest Fire unatajwa kuwa mkubwa kwa theluthi mbili ukilinganishwa na moto wa Eaton ulioiteketeza vibaya Los Angeles. Zaidi ya watu 31,000 wametakiwa kuyahama makazi yao haraka iwezekanavyo, wakati vikosi vya askari vya zimamoto na uokoaji zaidi ya 4,000 wakiendelea kupambana na moto huo unaowaka umbali wa takribani kilomita 800 kaskazini mwa Los Angeles. Tangu kuzuka kwa janga la moto Los Angeles, vikosi vya zimamoto vimefanikiwa kudhibiti moto sehemu mbili tu, huku juhudi zingine zikiendelea usiku na mchana. Mwisho wa taarifa hii. Hapa ni kwamba Los Angeles moto mwingine mpya umezuka. Huu ni mkubwa kuliko ule wa mara ya kwanza, kwa maana watu zaidi ya 31,000 wameambiwa wahame katika makazi hayo, huku majeshi ya zimamoto yakiendelea kufanya uzimaji wa moto huo ili mambo yakawe sawa nchini Marekani. Nini hiki ambacho kinatokea hapa nchini Marekani? Mambo yamekuwa sio mambo. Hakika Marekani wanapitia kipindi kizito kweli kweli, na hasara kubwa wanaipata wakazi, lakini pia nchi ya Marekani kutokana na majanga haya moto kuzuka mara kwa mara. Huu ni moto mkubwa kweli kweli. Maoni yako ni yapi kuhusiana na moto huu ambao unajitokeza mara kwa mara nchini Marekani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.